Bwana, hali si shwari kabisa nyumbani kwa Zari the Boss Lady South Africa, na watu wengi sana wameingiwa na huzuni pamoja na huruma. Unajua, mimi nilifurahia sana kuona kwamba Zari sasa hivi amepata mwanaume ambaye wanapendana, na unajua kwenye video mbalimbali ambazo tumeziona, kwenye picha mbalimbali ambazo tumeziona kati ya Zari pamoja na Shakibu, ukiwatazama kwa makini kabisa utagundua kwamba kulikuwa kuna penzi la kweli kabisa kati yao. Lakini kwa bahati mbaya sana Zari inaonekana kuna mkosi ambao anao au kuna kitu ambacho anacho, na wanaume wengi hawapendi kukaa au kudumu katika mahusiano ya kimapenzi na Zari the Boss Lady, kwa sababu msanii Diamond Platnumz pamoja na Zari walidumu sana kuanzia 2015 16 pale hadi 2018. Zari akasema kwa sasa hivi siwezi tena kuendelea katika mahusiano na Diamond Platnumz kutokana na vitendo na vijitabia mbalimbali ambavyo Diamond Platnumz alimfanyia Zari, na Zari akasema sasa hivi ni bora niwe single. Basi 2019 pale Zari akapata Kimbe wa kwanza, lakini baada ya hapo Zari ametubadilishia sana wanaume zaidi ya wanaume watano, na baadaye 2023 mwanzoni pale Zari pamoja na Kimbe na huyu Shakibu sasa wakaanzisha mahusiano mapya kabisa kimapenzi, na walipendana sana. Zari alikuwa ametulia, Zari alikuwa tayari kumfanyia Shakibu kila kitu. Sasa bwana, Zari alipofunga ndoa na Shakibu mwezi wa 5 pale, Zari alikuwa tayari amejitoa na anasema kwamba Shakibu nitakupenda milele. Na Shakibu pia tunaona kabisa alikuwa amejishusha sana, na ili uweze kupatana na Zari na uweze ukadumu muda mrefu sana na Zari, itabidi uweze ukajishusha na uweze kuwa tayari kufanya kile kitu ambacho Zari anahitaji wewe ufanye. Basi tumekaa hapa na tumesubiri. Kwa bahati mbaya sasa tumefika mwaka huu 2024, Zari pamoja na Shakibu wameachana. Hatujajua nini sababu hasa, lakini ukiingia kwenye Instagram ya Shakibu amefuta picha zote ambazo Zari ameshawahi kupiga naye. Sasa kuna kitu ambacho kimetushangaza. Shakibu ni kama ametoa siri na amesema kwamba Zari tunayemuona mtandaoni si yule Zari ambaye Shakibu anamjua, na Zari anahitaji maombi makubwa sana. Hilo ndio jambo ambalo Shakibu ameandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Ameposti hii post, ameandika maneno yafuatayo. Amesema sio kila mmoja ambaye unamuona mtandaoni unaanza kumtamania. Haifai kumtamania kila mmoja ambaye unamuona mtandaoni. Kuna wengine itabidi uanze kuwaombea badala ya kuwatamania. Hivyo unajua sisi wa Tanzania pamoja na watu mbalimbali mashabiki wa Zari ambao tukiingia Instagram tukiona picha za Zari tunamtamania sana Zari, tunatamani maisha ambayo Zari anaishi, lakini Shakibu anasema si kila kitu cha kutamania. Kuna muda itabidi tuanze kuombea. Yaani sisi sasa itabidi tuanze kumwombea Zari. Pengine kuna matatizo mengi sana ambayo Zari anayo, au kuna vitu vingi sana ambavyo Shakibu amevigundua kutoka kwa Zari, na Shakibu anasema kwamba Zari anahitaji maombi. Sasa hatujajua Zari anaumwa, Zari ana ugonjwa, au Zari ana shida gani na matatizo gani ambayo yamepelekea Shakibu kusema kwamba sio kila kitu ambacho tunakiona kutoka kwa Zari ni cha kutamania. Vingine itabidi sasa tukae chini tuanze kumwombea Zari na kusema kwamba hapa Zari itabidi aweze kukombolewa. Hilo ndio jambo ambalo moja kwa moja Shakibu ametujuza kupitia Instagram, na watu wengi wanasema Shakibu hapa kuna shida. Inakuwaje umemkana kabisa Zari ambaye alikupenda, na hivi karibuni tu alikuwa ashamkaribisha pale nyumbani kwake kwamba aweze kuhamia pale nyumbani kwake, aweze kuwa free na vitu kama hivyo. Basi mimi kiukweli kabisa hili jambo limeniuma. Kiukweli kabisa jambo hili la Zari kuachika au Zari kuachana na Shakibu nimeumia sana, kwa sababu Zari alianza kupendeza. Zari ataumizwa sana na hii heartbroken ambayo ameipata kutoka kwa huyu jamaa Shakibu. Na ambaye zaidi, unajua hakuna kitu kibaya zaidi kama mtoto mdogo kukuacha. Na Zari ni alikuwa amempita sana Shakibu kiumri, na ndo hivyo tena Shakibu amemwacha Zari the Boss Lady. Hapo chini andika comment yako. Mtangazaji naitwa Hansi WHD. Asante sana. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele.